Ni Business Network Cocktail Party ya mwaka 2025. And by the way, Rusama, ni kama mara ya kwanza kabisa inafanyika katika mkoa wa Kigoma.
Kwa mara ya kwanza, alafu
And mwitikio pia umekuwa ni mkubwa.
mpaka sasa kumechangamka tayari.
Yes, mziki mtamu, mziki wa polepole. Unajua when you say cocktail party, tunategemea, yes, tunategemea nini design ya party ambayo hakuna vurugu vurugu nyingi, umeona?
Ndio unamaanisha hivi vipi? Ah, yani muziki wa kistaarabu, yani hakuna kuchoka, hakuna kuvuja jasho, yani ukizingatia na hali ya hewa ya leo, something like crazy.
Mziki wa kistaarabu lakini hakuna kuchoka. Yes. Aha. Sawa bwana, sisi tuko chini ya udhamini mkubwa wa NMB, lakini pia DHL, MNFM Tanzania, Anwaary TV, lakini pia wanadhamini wengine wote ambao wanatutazama, lakini ambao wameweza kutushika mkono katika party hii ya leo ya Business Networking Cocktail Party ya mwaka 2025. Bado tupo kwenye red carpet na kitu ambacho tunazungumza sasa hivi ni tunapita na wageni mbalimbali ambao wanakuja kuzungumza na sisi hapa.
Mm.
And by the way, I see a little sister here. Karibu. By the way, you look good.
Thank you.
Oh my God. You're welcome.
Habari?
Yes.
Habari yako?
Salama.
Hongera, umependeza sana.
Asante sana. Hongera na umependeza pia.
Watazamaji wangependa kukufahamu jina.
Naitwa Maria Onesmo, natokea Benki ya Taifa ya Biashara tawi la Kigoma.
Mm. Wow.
Niko hapa kwa niaba ya bosi wetu.
Mm.
Shughuli imependeza, mazingira ni mazuri, watu wamependeza sana.
Mm.
I guess hii kitu inafanyika kwa mara ya kwanza Kigoma.
Yes.
Kwa hiyo tunategemea tutapata experience kutoka kwa watu mbalimbali, kwenye wafanyabiashara mbalimbali kutokea mkoa wa Kigoma, lakini pia tutabadilishana mawazo kwa ajili ya kuhakikisha biashara, wafanyabiashara wa Kigoma vitu vinaenda vizuri sana, biashara zinasonga mbele kukuza uchumi wa mkoa wetu.
Mm. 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 Pengine umeplani leo unaondoka na nini leo katika usiku wa leo?
Kiukweli nimeplan kuondoka na vitu vingi sana kwa sababu tumekusanyika wafanyabiashara tofauti, taasisi mbalimbali, kwa hiyo tutabadilishana mawazo jinsi ya kufanya kazi, jinsi ya kuendesha biashara zetu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo experience ni kubwa sana ambayo nimejipanga kuibeba na skills ambazo pia zitatusaidia sisi kama taasisi kuhakikisha